Duniani tunaishi kama mamba. Mamba anaishi leo bila kujali kesho. Ndiposa kila akishiba hutafuta mahali akajilaza, na hana ulimi wa kuonja ni kipi kizuri na ni kipi kibaya. Ndivyo ilivyo pia kwa binadamu, huishi maisha yake bila kujali kesho yake. Anafanya uovu akiona kila kitu kwake ni sawa. Historia hii ya maisha ya mamba inaletwa kwako na labby_gee. Usiwahi keti na kumlaumu kobe kwa kutembea polepole, kwa maana hujui uzito wa nyumba yake. Ndiposa kijana wangu Pop Stallone akaimba na kusema, dunia ni bahari na sote tunaogelea ndani ya mateso. Ukipata ukikosa usijali, maana ipo siku Mungu anaenda kukutimizia haja zako. Usiwahi dhulumu mtu ni kwa ajili ya maisha mazuri, kwa maana kila baya litendalo lazima lina malipo yake.
Purchase your tracks today.
Wewe mwanangu,
Wewe wananiambiaje?
Kuambia juzi nilipatana na bonge la pisi hapo mtaani.
Mtoto yupi wewe? Mbona simjui?
Mtoto fulani hivi wa kishua. Aliniambia aitwa Lee.
Anaitwa Lee? Kwani ni Mchina?
Chekesha bana. Si jina ni jina. Na uwezi amini kuwa hata alinipea paka namba yake. Mida yake namshtua tuongee. Bonge la pisi.
Sawa bana. Mambo na mapenzi kwangu ni mambo madogo sana. Waga sifukuzii sana. Maanake huwa nawakula sana kama kitu ingine yani.
Lakini bado hujafikia Baltazar. Zela kushenyenta.
Saona mwanangu, huyo Abi Batazari akitoka yeye ni mimi tu, hakuna mwingine.
Sema mwanangu unatisha sana.
Ndio maana kabisa mwanangu.
Poa, acha nimshtue.
Haina noma.
Ambia mi sahi na wanaume, hata ni basi.
Tina wewe au? Kwa sababu nakujua vizuri kushinda mzazi wako.
Mwajua nyi mliozoea watu, mnafikiria mtu hawezi kubadilika.
Basi tuone. Shemu huyo.
Mambo zenu?
Poa Shem.
Vipi Tina? Mbona umekimya hivyo upatikani kwa simu wakati wajua ni weekend leo lazima tukale bata.
Raundi hii utajila mwenyewe.
What?
This.
Huyu vipi huyu?
Pia Shem hayuko sawa.
Shida yake nini huyu?
Acha mimi nijitayarishe tuondoke sote Shem.
Ah, sawa basi.
Sina mwanaume mwingine zaidi yako.
Kweli?
Ndiyo.
Kila leo natamani kuona uwepo wako karibu yangu. Na wewe kwangu ni kama ile chemichemi iliyoibuka jangwani kwa msafiri aliyekuwa tayari yafa kwa kiu. Aisee, mimi pia nakupenda tena sana.
Asante. Lakini mi niko na shida.
Shida gani hiyo kipenzi?
Niko na shida kama 50,000 hivi.
Oh, sawa, mimi sipendi kukuona ukiteseka. Acha nikuwekee kwa simu. Imani tayari ushaona ujumbe.
Na mbona hujanitumia ya kutolea?
Usijali, kwa leo niko na hiyo tu.
Sawa, asante. Mi nitakuacha. Si unajua sisi watoto wa geti kali.
Oh, sawa, hakuna shida. Hayo tutaongea tu baadaye.
Dada, dunia sasa hii ni sawa na gari la abiria. Ukishuka wewe, basi mwingine hapo hapo anadanda. Kwa hivyo kuwa makini sana na maisha yako.
Kaka, mbona leo umekuwa na maneno ya mafumbo hivyo?
Jua dada, wahenga wanasema usiwe mlaumu kobe kwa kutembea polepole, kwa maana hujui uzito wa nyumba yake.
Mpaka sasa naona umechoka kukaa na mimi. Acha mimi niondoke.
Ni sawa, kama unaondoka, wewe ondoka, ila uchunge yasije kukuta ukayaona mapya.
Niache bana. Acha inyeshe ili tujue panapovuja.
Kiukweli dunia duara, tunaogelea ndani ya mateso. Ama kweli historia inajirudia. Kiukweli usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza, na kila siku hakukosi jipya.
Ngazi! Kiboga! What's happening? Chopele! Chopele! Kazi! Documents! I'm done. Documents ziko wapi? Nini nimefanya haya yote?
Onye onye kabulumune, onye okabulumuna, nakana nakana onye o Chineke me malu nakana.
No! Hayo yalikuwa maisha yangu ya zamani, na sijui hatima yangu ni nini. Acha nione mahali Mungu amenipangia.
Sister. Yes. Mambo.
Poa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Na umependeza mtoto mzuri. Waitwa nani?
Naitwa Lee, mtoto wa kitajiri. Kuna shida gani wewe?
Shida yangu mimi hapa naweza kuwa tu kupata namba yako ya simu kama utojali. Mtoto kanikatalia live live bila chenga yani. Alafu isitoshe nyama nyingi. Mungu kajua kumuumba huyu, kamsusia minyama yote hii. Hivi ni yake yote hii ama kaagizwa na mwenzake ampelekee? Maana sio kweli. Ila fresh tu. Lazima. Dadeki.
Hello.
Hello?
Hello.
Ni aje?
Uko poa, niambie.
Ni poa. Beka mpenzi wangu.
Yeah.
Nilikuwa na matatizo kiasi. Naomba unitumie 50,000 hivi.
Sawa, hakuna shida mrembo. Acha nikutumie.
Ni sawa. Thanks baby in advance. Sina mwingine nampenda zaidi yako.
Mimi nakuelewa mrembo. Najua utanibadilishia maisha yangu yawe mazuri. Nipe muda tunakutegea.
Ni sawa.
Kwani unisikii? Beka, Beka,
Naenda kuviuza hivi.
kwa nini?
Mambo mengine utajua huko mbele.
Beka! Beka!
Dada Anita, Anita, mchoo huku nyuma. Mtoto sahi bado.
Naam. Nimesikia umeniita, lakini subiri kidogo niende kuchukua kiti. Niambie.
Samahani dadangu, kuna kitu nataka kukuuliza.
Bila samahani.
Hivi dada, unafanya kazi gani? Kwa maana nakuona na pesa nyingi sana.
Ni maisha tu kaka.
Dadangu, usije ukawa unajiuza.
Siwezi jiuza kaka, na uheshimu sana mwili wangu. Mimi ni kama mamba, na ukinitukana hauwezi kuvuka mto.
Ni sawa dadangu, sina wasiwasi na wewe, ila kuwa makini katika shughuli zako, kwa maana maisha siku hizi ni haya haya tu. Kesho tuko pale, kesho kutwa tuko pale, na wewe ndo tegemeo langu. Nahitaji uwe na maisha mazuri. Niliyoyapitia ninayajua mwenyewe. Naomba ukaendelee na kazi zako. Mimi si kitambo nitaondoka niende katika mihangaiko yangu, kisha nitarudi baadaye. Huyu dada amesema kwamba yeye ni mamba. Hivi atakuwa anamaanisha maisha ya mamba au ni vipi? Ila kama ni maisha ya mamba, hiyo ni sawa, kwa maana siku zote mamba huwa na mipango na kila siku anapanga jipya. Dada huyo, mbona kama nataka kutoka hivi?
Yes? Ndiyo, nataka kutoka. Naenda kwa marafiki.
Vipi? Wapi hapo?
Tunaenda kwa Crown Pub.
Oh, ile kwa hapo hivyo kati.
Ndiyo.
Ni sawa, kwa makini, si unajua tena mjini.
Ni sawa sawa.
Okay, poa. Si pesa uko nazo?
Ndiyo.
Okay, ni sawa. Ni sawa.
Samahani dada. Dada. Mimi naitwa Zima, ila wanapenda kuniita B Square. Sijui nani mwenzangu.
Naitwa Alima.
Oh. Ah, mimi ni mgeni kwenye huu mtaa. Nilikuwa namtafuta mkaka mmoja anaitwa Labi. Sijui kama unamfahamu.
Ah, Labi.
Yeah, ndio.
Anaishi pale kwenye ile nyumba pale.
Oh, asante sana dadangu.
Sawa.
Habari yako dada?
Nzuri.
Mimi naitwa Zima, ila wananiita B Square. Sijui kama unaitwa nani.
Mimi naitwa Melish.
Oh. Nimekuja kumuulizia mkaka mmoja anaitwa Labi.
Wewe ni nani na Labi ni nani yako?
Oh, kama nilivyokueleza, mimi ni Zima. Labi ni rafiki yangu. Unavyoniona nimetokea kijijini kuja kumtafuta yeye. Sijui kama nimemkuta.
Nafumba macho. Nikifungua nisikuone. Na nyumba hii ione kama kituo cha polisi.
Samahani dadangu.
Toka.
Ila nahisi tutaonana hivi karibuni.
Sawa. Wengine wanaleta nuksi tu.
Rebeka mwanangu, aisee nimeamua kuacha umalaya.
Kwa nini sasa? Unataka kuoa ama?
Huwezi amini kuna demu amenipiga 50,000 na cha ajabu hapatikani tena kwa simu.
50,000? Hata mimi nilifanywa kama hivyo mazee.
Hasa mbona wacheka na wakati mwanangu wewe pia ulipigwa?
Lakini waona, wewe wangu aliniambia akiwa sawa atanicheki.
Wewe kwa demu wako aitwa nani?
Demu wangu anaitwa Lee.
Lee. Ina maana Beka wakati wote ulikuwa unatembea na demu wangu?
Vipi mshikaji? Kwani demu wako anaitwa nani?
Beka acha kujitoa fahamu.
What? Ina maana wewe demu alituchanganya?
Melish Marion. Eh? Nakumbuka jana nilikwambia tutapatana hivi karibuni. Ukanijibu kwa kejeli sana. Melish. Pengine nijitambulishe upya. Naitwa Detective Zima. Ukipenda niite B Square. Melish. Mimi ni Detective Zima.
What?
Ndiyo. Naitwa Detective Zima. Na kama nilivyokuambia, tutapatana hivi karibuni. Melish, kwa sasa upo chini ya ulinzi. Unaruhusiwa kukaa kimya. Chochote utakachokiongea kitachukuliwa kama ushahidi dhidi yako mahakamani. Afande Kirungu, mkamate.
Kabla hujakamata, nina akili wangu. Kama mtaniruhusu nimpigie simu kabla hamjanipeleka kituoni.
Wakili wako nani wako wote hao utawapigia simu ukifika kituoni. Mkamate afande.
Niacheni!
Purchase your tracks today.
Mume wangu, naomba pesa matumizi.
Kiukweli sina pesa kabisa.
Si ni juzi tu umelipwa mshahara wako 50,000. Mbona unasema huna pesa? Ama umezimaliza nao wanawake zako?
Nikwambia sina pesa kabisa. Alafu kuhusu kutaja hao wanawake wanikasirisha sana.
Ni basi, maisha.
Watu wengine wasiwaelewa kabisa.
Yako Bwana Labi.
Nzuri kabisa, Detective Zima. Vipi? Naona uko na mgeni hapa.
Huyo anaitwa Afande Kirungu.
Afande Kirungu. Nashukuru kukufahamu.
Bwana Labi, nafikiri kwa kazi ulionipa leo nimekuletea mrejesho. Na ujumbe huu ni ujumbe wa furaha. Ila ningeomba familia yako iwe hapa. Nafikiri unieleza kwamba una dada. Tafadhali muite dadako nije kuwapa habari hizi mkiwa pamoja.
Sawa, haina shida. Acha nimuite. Anita? Dada. Njoo, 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 njoo. Samahani dadangu, huu anaitwa Detective Zima. Na huyu hapa ni Afande Kirungu. Samahani, naomba wasalimie.
Shikamoo.
Marhaba. Unasema unaitwa nani?
Naitwa Anita. Shikamoo.
Sasa Bwana Labi, habari zangu ni hivi. Kufikia kesho maisha yenu yanakwenda kurejea kama awali, kwa maana mtuhumiwa tayari tumeshamtia nguvuni na pia tumekusanya ushahidi wa kutosha. Hivyo basi kesho anafaa kufika mahakamani.
Kiukweli sina cha kukulipa, ila ule Mungu anayeishi lazima atakulipa kwa kazi ulionifanyia. Ama kweli maisha yangu yalikuwa magumu sana, sijazoea maisha haya, nimekuwa hohehahe. Angalia nguo dadangu, yale maisha yake ya kizamani yalikuwa yamepotea kabisa, kwa maana tulipoteza kila kitu na tukabaki maskini hohehahe. Ila tukushukuru tu ukiwa pamoja na Afande Kirungu. Kwanza namuona Afande Kirungu anaonekana ni kijana shupavu sana. Naombeni muendelee kufanya kazi kama mlivyochukua kiapo, kwa maana ninajua askari huwa wakichukua kiapo wanafanya kazi kutekeleza majukumu yao. Nawashukuru sana. Basi mtatujulisha zaidi kwa yale yatakuwa yanajiri, kama tutahitajika kwenda mahakamani, sisi tupo tayari, kwa kuwa tunajua kwamba mali zetu zilikuwa za uhalali. Acha nipeane shukrani zangu za dhati tukiwa mimi na mdogo wangu, tuseme kwamba Mungu azidi kuwabariki katika kazi zenu. Kila jambo mnalolifanya mtaona mafanikio.
Afande Kirungu, tunaweza kuondoka.